Ayoma Media. Karibu tuzungumze na afisa habari wa Azam FC Zaka za Kazi. Tuzungumze naye kuhusiana na masuala ya usajili kwa sababu tunafahamu dirisha la usajili tayari lipo wazi tangu tarehe 1 mwezi huu wa 7. Atueleze pia kuhusiana na maandalizi ya Azam FC sasa kuelekea pre-season, lakini vipi kuhusiana na tamasha la Azam Day msimu huu itakuwaje? Lakini mambo ya jezi pia kwenye usajili tutagusia wale ambao wanakwenda kuwasajili ni maeneo gani wanaboresha, lakini thank you zimemalizika kwa upande wao. Naitwa Zaina Mohamed, karibu. Zaka, habari yako?
Habari ni njema sana, nashukuru Mungu.
Kwema.
Alhamdulillah, kwema.
Tayari dirisha liko wazi ndugu yangu, tumeishuhudia mkimsajili mchezaji mmoja ambaye tayari mwaga wino ndani ya Azam FC.
Ni wawili sasa. Tulianza na Faisal, sasa tuna Sila.
Yes. Msahau eti.
Ni combination ambayo unaita Faisila.
Mlianza na Faisal, sasa hivi mna Sila.
Sila, kwa hiyo inakuwa Faisila. Yaani hii combination inaitwa Faisila.
Faisila.
Faisila. Ni Feitoto na Sila the Killer. Kwa pamoja wanatengeneza Faisila.
Feitoto na Sila the Killer. Faisila.
Faisila ya. Hii ni Faisila. Na hao ni wawili ambao tayari katika maingizo mapya tumepanga kuwa na wachezaji wanne wapya. Kwa hiyo wawili tayari, bado wawili, na inshallah wiki hii haipinduki.
Wiki haipinduki.
Haipinduki, tutakuwa tumeshatambulisha, tubaki tu kutengeneza majembe kwa ajili ya msimu ujao.
Hao nyota wawili ambao bado ni wa kigeni au wazawa?
Ni wa kigeni, sio tu wa kigeni, lakini ni wa kigeni ambao hawajawahi kucheza Tanzania, hawajawahi kucheza Afrika Mashariki, hawajawahi kucheza CECAFA. Yaani sio tu Afrika Mashariki, jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini kwenye zoni ya CECAFA hawajawahi kucheza. Kwa hiyo ni watu kutoka dunia nyingine kabisa. Kuna watu walikuwa wanapigwa pressure hapa katikati, wanapata mhaho. Tumesikia Azam wanamtaka fulani, hawana amani na ndoa zao na wachezaji wao. Sisi tunaomba kuwaambia kwamba wawe na amani, wafurahie ndoa zao na wachezaji wao. Sisi wala hatuna tena tamanio la mchezaji ambaye yuko Tanzania. Na of course msimu huu tulipanga hatusajili mchezaji yoyote kutoka Tanzania. Sio tu Mtanzania lakini ambaye kashacheza Tanzania labda hapana, tukata watu kutoka nje tu. Mipango yetu ikaharibika baada ya kujua kama Faisal anapatikana na quality kama Faisal tungeweza kuipata mbali sana. So kwa sababu tumeipata karibu, tukaona wacha tuingie, sana anapatikana bwana. Maana unaweza ukachelewa kwa zima jamvi ukapata wakananio zako. Kwa hiyo ukifika sehemu anza na shida yako kwanza, jamani bwana mimi nimekuja hapa lakini nataka niazime jamvi. So piga piga story tu, mwenzako anakuja na azima anapewa, wewe unakuja kusema ungesema mapema. Kwa hiyo tukaenda mapema. Tulivyosikia tu zile habari tukaenda mapema, tukagonga mlango, jamani vipi hapa kuna hii inawezekana, hii inawezekana tufanye biashara, haya tukawekea mezani.
Kulikuwa na ugumu wote kumpata Faisal?
Haukuwepo ugumu mkubwa sana kwa sababu nia ilikuwepo katika kwa pande zote. Yeye Faisal alikuwa hapendi kuendelea na Yanga, Yanga na wao kutii ushauri wa Mheshimiwa Rais, of course aliwaomba lile ombi la Mheshimiwa Rais wakalikubali. Kwa hiyo na wao wako tayari kumweka. Sasa ikitokea kama watu wote wako tayari, hakuna ugumu tena. Kinachotakiwa pale ni ngawira. Kwa hiyo zikaenda zikamwaga hizo bwana, hesabuni hizo, hesabuni tu wenyewe.
Kumbe mlikuwa mnaweza bana uza ukwaji kumchukua.
Bana, ukwaju ni kitu kizuri ambacho Watanzania wanapenda. Kwa hiyo Watanzania wanapenda ukwaju, na kwa sababu Faisal oh, hawezi kuuza ukwaju, hawezi kufanya nini, basi wacha aje kwa uza ukwaju huku, kitu ambacho Watanzania wanapenda, aendeleze na yeye. Na atakapoanza pre-season ataingia pale kambini na deli lake la ukwaju. Ataingia na deli lake la ukwaju. Si mshamuona kwenye boti? Si Faisal labda apande boti, kwenye boti si shamuona? Basi kuna deli la ukwaju anakuja nalo, anaingia nalo pa ta ta ta.
Faisal ataingia na deni la ukwaji.
Naam.
Umesema msimu ujao kwenye mechi watu waje na vyeti vya kuzaliwa. Zaka, kwani tunaenda kupimana umri huko? Tunaenda kukaguana huyu kazaliwa lini, tarehe ngapi, mwaka gani, ana nini, wapi, mkoa, nchi?
Kumbuka nimesema kuna Faisila. Hii combination ni hatari. Sila the Killer hatari. Sasa huku una Sila the Killer. Huku una Kipre Cheche, Kipre Junior. Hapa una Nado. Hapa una Tepsi. Huku una Lianga. Hao watu sasa watu watakimbizwa mpaka wajute kuzaliwa. Si unajua hizi spidi zote hizi zote ni spidi tupo hizi. Kwa hiyo vyeti ni muhimu. Rita, watu Rita pale wapo waende wapeleke tu Rita anachotaka Kama una kadi ya clinic unayo, ukiipeleka ile kadi ya clinic unapata cheti cha kuzaliwa. Kama huna kadi ya clinic labda hata living certificate hasa wanatafuta, ukiwa nayo utapata.
Cheti cha
Kama pia huna basi nenda kwa mjumbe wa serikali ya mtaa, wewe unaenda pale kachukue barua unapata. Jamani, mambo yasiwe mengi, tutakuja kudhalilishana. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Kwenye ambao mmeshawaacha mmetoa thank you nyingi, ni mmemaliza au tu kuna maboresho?
Ya of course hadi sasa ambao hatutakuwa nao msimu huu tumeshawatangaza wote. Mengine inaweza yakatokea, hayo ni mengineyo, lakini yale ambayo yalikuwa kwenye rejea yetu tayari tumeshatangaza, na baada ya kumalizana na wale ndo tukaanza kutangaza wanaoongeza mikataba na hawa wapya ambao wanakuja, na sio tu wachezaji, lakini kuna watu wa benchi la ufundi. Of course leo tutatangaza wengine.
Leo wa benchi la ufundi.
Yeah. Benchi la ufundi, yes, tutatangaza wengine. Kwa hiyo tuko hivyo na tutaendelea kutangaza wengine huko mbele. Nilikwambia tunasajili wanne wachezaji, wawili tayari, bado wawili.
Kwenye hao wawili nafasi zipi tumeshuhudia Parfait na Asila tayari tumeshafahamu.
Sasa utakuwa unapunguza utamu.
Hapa hapa.
Zai bwana.
Hao wawili nafasi gani?
We. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Mna maneno yenu ya Kiingereza yale watu ndio Google, huu msamiati gani?
Of course natoa darasa kidogo. Natoa darasa kidogo. Mdogo wangu Ahmed Ally au anapita pita pale anaona kidogo yale maneno yale magumu magumu yale.
Magumu kama ila Chilambo nikasema baadaye kuja kuona kumbe Chilambo jamani.
Umeona sasa. Kwa hiyo ni hivyo, ni hivyo.
Watu wameshaanza kutangaza mizigo ya jezi iko bandarini, wengine Juni mwanzoni, wengine karibuni tu hapa. Azam FC mtoko wa taifa vipi? Mashabiki tunasubiri mtoko.
Mimi sioni haja ya kuitisha press conference na kutangaza jezi iko bandarini. Ya nini? Si jezi ikifika nasema jezi hii. Mambo ya kusema jezi iko bandarini, jezi nini? Anyway, strategy tofauti, sio? But tutakuwa na jezi nzuri, jezi mpya za kulingana na kikosi tulicho nacho. Tuna kikosi kizuri. Kikosi chetu average age, yani wastani wa umri ni miaka 25. Kikosi chetu.
Wachezaji
Yani ukijumlisha wachezaji wote waliopo na umri wao ukaganya kwa idadi yao unapata 25. Yani kwa hiyo average age ni miaka 25. Si unajua miaka 25 kijana mdogo sana. Kwa hiyo jezi yetu iko kwa ujana wa kiwango hicho. Yani imetengenezwa kumfurahisha kijana wa umri huo. Na unajua kijana wa umri huo alivyo mgumu kufurahi. Yani kuwa excited, yani kuvutika. Unajua ni vijana wanapenda swaga nyingi, yani unajua ile kitu. Kwa hiyo tumelenga hiyo.
na ziko tayari.
Ya, ziko tayari, jezi ziko tayari. Sisi ikifika siku tu bana hizi hapa. Yeah.
Pre-season vipi? Tumeshuhudia leo mkifanya vipimo kwa baadhi ya wachezaji hapa tumewashuhudia.
Vipimo tunaofanya leo ni maandalizi ya pre-season. Tumeingia kambini kuanzia jana.
Mko serious sasa.
Yes.
Mambo yameanza, hamtaki utani.
Yeah, tuko sisi ni professional football, sio joke club.
Ni mwendelezo wa kile ambacho
Kwa hiyo huwezi kufanya utani utani wakati unafanya vitu professional. Kwa hiyo tumeanza kuingia kambini. Jambo la kwanza ni kupima afya za wachezaji kabla hatujaanza mazoezi. Hawa wachezaji wametoka makwao, wamepitia vitu vingi, yani hauwezi kujua maisha walioishi huko, vyakula walivyokula na nini. Labda wengine wamekula sukari nyingi, sukari ishaongezeka mwilini, miili imekuwa mizito, au wamekula mafuta mengi, mafuta yashaongezeka mwilini, au wamekula wanga mwingi, wanga umeongezeka sana mwilini. Kwa lazima tuwapime tujue miili yao imeingia vitu gani vipya au vitu gani vimepungua, tuweze kutengeneza hiyo, halafu tuanze mazoezi.
Feitoto ameshatembelea Azam Complex pale nyumbani.
Ili sasa Feitoto pale bwana, pale pale nyumbani kwake hivi, unajua Feitoto pale
Anasema alishapita pale under 20.
Yeah, wakati wote pale kwake tu, hata alivyotoka under 20 kote huko alikuwa anakuja tu pale pale nyumbani kwake. Pale nyumbani kwake. Sasa kaka zake wako pale, kaka yake Mudathiri yuko pale, alikuwa pale wakati huo. Kaka zake wengi walikuwa pale, wengine wadogo zake kama wengine wadogo wadogo wakina Jaku wale wako pale, wakina Finito wale, wakina Fini. Kwa hiyo alikuwa anakuja tu pale pale nyumbani, alikuwa anakuja tu wakati wote. Kwa hiyo sio mgeni pale, pale ni nyumbani kwake.
Sasa hivi sasa mara baada ya kwamba sasa hapo utakuwa unachezea uwanja huu na Sila, jana tumeona mkimuonyesha baadhi ya maeneo. Kitu cha kwanza alichozungumza ni nini vijana hawa wawili ambao tayari mmetengeneza combination ya Faisal?
Ukisikiza interview ya jana ya Sila, anasema katika vitu ambavyo vilimvutia ni complex. Kwa hiyo alivyofika na kusaini, jambo la kwanza alisema anataka kwenda complex, kwenda kuona, yani kwenda kufika sehemu ambayo my dancing floor atakuwa anakwenda ku dance pale, unajua ile dancing floor yake. Kwa hiyo akapelekwa pale kaangalia, of course akapata na nafasi ya kuangalia ile finali ya vijana na 20. Superb, amependa vipaji, timu zilicheza vizuri, Geita ilicheza vizuri sana, Mtibwa ilicheza vizuri sana. Ilikuwa finali nzuri na amependa. Lakini akasema hawa vijana wanabidi wajifunze vitu vingi sana kutoka kwangu. Kwa hiyo kuanzia msimu ujao vijana nawaambia Mtibwa mabingwa, saluti kwenu, lakini muangalie sana mechi za Azam FC msimu ujao, muone Sila the Killer.
Sila the Killer. Umegoma kutuambia ni nafasi gani hizo mbili zilizosalia?
Ni kati ya golikipa au beki wa kulia au wa kushoto au mabeki wawili wa kati au kiungo wa chini au kiungo wa juu au winga au striker. Yaani katika hizo nafasi yoyote ile.
Zote.
Katika hizo nafasi yani.
Ila hiyo ya mwisho mimi naondoka nayo ya strike.
Sasa ukiondoka nayo si akija mtu tutamweka wapi sasa? Usiite, iache hapo usiondoke nayo. Ili akija tumkabidhi.
Iache hapo. Hiyo hapo tuipigie mstari.
Iache hapo hapo. Acha. Sio upige mstari. Ukiondoka nayo, hasa ukiondoka nayo alafu Mbombo atakaa wapi? Dube atakaa wapi? Nani atakaa wapi? Sasa ma striker au sasa nafasi ya striker ukiondoka nayo alafu itakuwaje? Tutakuwa tunacheza 10 sisi, tunataka kucheza 11. Kwa tuachie nafasi yetu.
Usajili wenu hamjataka kusema ile usiku mara umeme utakatika, mara bahari itagawanyika. Tu tunasema tuna nafasi mbili tumebakisha, vyumba vinakuja.
Yeah, ni strategy tofauti. Kila watu wana namna yao ya kufanya vitu, sio? Sisi inatosha hiyo tunayosema kwamba tunaita watu wengine, watu waone mchana kweupe, inatosha. Watu wakiona mchana kweupe watafurahi na itatosha. Wabaki wao kuchambua sasa kwamba hivi na hivi na hivi.
Kwanza ni Msenegal.
No.
Amesha wasili sasa hivi kambeni, pengine na wachezaji ambao wameshajumuika nao tangu jana.
Mama, sisi tumeanza kambi tarehe mosi.
Ala.
Kwa hiyo watu wa asilimia kubwa wapo. Wapo. Wapo mama.
Tarehe 1.
Wapo mama.
Watoe hofu mashabiki wa Azam FC sasa. Tamasha lini? Kabla sijasahau.
Tamasha bwana, bado tuna struggle na ratiba. Ratiba iko tight sana. Tutarudi kutoka pre-season tarehe 30 Tunisia.
Nchi gani pre-season?
Tutaondoka hapa yani kwa hii kambi ambayo tumeanza tarehe mosi, vipimo vinaendelea leo na kesho hapa hapa Aga Khan, lakini kuanzia kesho kutwa tutaanza mazoezi Azam Complex tarehe 9
Tunis.
Tunisia, tarehe 30 Bongo.
Narudi. 2, 3. Mnafanya maandalizi ya
Sasa tutamalizia sehemu ya pre-season iliyobakia kuanzia tarehe mosi ya August tutakuwa tunamalizia pre-season, sehemu ya pre-season iliyobakia, kwa sababu kwa mujibu wa kalenda ya CAF tarehe 4, kata tarehe 4 mpaka tarehe 6 kuna mechi za kufuzu za CHAN. Kwa hiyo wachezaji wetu kama wataitwa kwenye timu ya taifa, maana yake tutawakosa, sio?
Ndio.
So tutaka tufanye tamasha around hapo, lakini sasa tunataka tutambulishe wachezaji, alafu watambulishaji wengine hawapo, tunaumia kichwa. Lakini tukimaliza hapo pap, ngao ya jamii hii hapa. Ngao ya jamii pap, CAF Confederation Cup hii hapa. Pap pap, ligi hii hapa. Sasa tunafanyaje? Hebu tusaidie, tunafanyaje hapa? Kwa sisi tunahangaika tupate tarehe fulani hapa, tuchomekee pale kidogo, azamka pale watu waamke amke, alafu tuendelee. Naam. Watu wakafanya rating kwamba yes. Sila the Killer.
Hey, beauty beauty. Zaka. Watu nakumbuka siku ile mnamtambulisha Fei Mzizima pale, kuna mtu akasema katika siku ambayo maafisa habari wote wana furaha, Zaka anaongoza.
Oh, sasa kunitendea mimi sasa sio afisa habari.
Ile ya Fei. Yaani Mkuu wa idara ya habari ya Azam FC ambaye alikuwa na furaha siku ile ni Zaka.
Yeah, mimi nilifurahi sana. Nilifurahi kwa sababu Feisal ni mchezaji ambaye ninamhusudu siku nyingi. Ya, na kile kitu ambayo alitufanyia kwenye mechi ambayo tushashinda akafunga zile goli mbili za ajabu ajabu. Kwa kweli pale nisema huyu haya mashuti kwa nini asiyapige kutokea kwetu kwenda huku kwa wengine. Yale mashuti kwa nini asiyapige huku?
Alikuwa anashangilia ile aibu.
Sasa akasema anakuja na nyingine.
Eh?
Anakuja na nyingine. Ataionyesha, yeye atakuja na nyingine, ataionyesha.
So tuna ya hivi wala ya hivi.
Atakuja na nyingine. Akasema ubunifu.
Kwa anakuja na staili nyingine ya ushangiliaji.
Naam, anakuja na style mpya kabisa. Na style mpya kabisa.
Waambie lolote mashabiki wa Azam FC sasa kuelekea msimu ujao.
Ya, mashabiki wa Azam FC, tunatengeneza timu kwa ajili ya furaha yenu. Tufurahi sisi kwa pamoja kama Azam, familia ya Azam FC, na tupate mafanikio makubwa ya ndani na nje. Lakini hii ni project ambayo tuko nayo na tunatarajia hii project itufikishe mbali sana. Kwa hiyo tushirikiane sisi na nyinyi, tuungane mikono, tuwape nguvu mashabiki wa wachezaji wetu ili wanapoingia uwanjani wajue kabisa kuna deni wanalo na wanatakiwa walipe lile deni. Wao wanajua kabisa wanaingia kwenye mechi tayari wameshafungwa 1-0. Kwa hiyo wanaingia kusawazisha kwanza goli 1-0, alafu ndio wafunge lingine. Lakini kwenye mpira tunasema hivi, timu inapocheza goli la kwanza huwa linafungwa na mashabiki. Kwa hiyo njooni mfunge goli la kwanza. Mkifunga goli la kwanza, goli la pili litajifunga lenyewe. Likishajifunga lenyewe goli la pili, goli la tatu, goli la nne ndio mwanzo kwa dai kina Sila sasa. Mdai Sila, mdai Dube, mdai nani, wakati tayari nyinyi mmeshafunga goli la kwanza, afu la pili mmejifunga lenyewe. Kwa hiyo tuingie kwenye mechi.
Utaratibu ni ule wa mashabiki.
Utaratibu gani?
Kama msimu ulioisha.
Ule utaratibu ulikuwa wa emergency. Of course, ilikuwa ni kama shukrani kwao, na ulianza baada ya mechi yetu na Al Akhdar. Japo ile mechi hatukufuzu, lakini tuliungwa mkono kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tukasema shukrani hii ambayo kwa hiki walichotufanyia tutaifanya itakuwa hivyo msimu mzima. Alafu tutakaa kuangalia tena. So wakati tunaandaa timu kwa ajili ya msimu mpya kwenye hii pre-season, mambo mengine yanaendelea. Kwa hiyo kama kutakuwa na taarifa mpya tutaitoa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na mkuu wa idara ya habari kutokea Azam FC Zaka Zakazi kuhusiana na mwendelezo wa klabu ya Azam FC kwenye usajili, lakini pia pre-season na mambo mengine mengi ambayo yanahusu msimu ujao wa ligi ya NBC. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.